Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota Kibu Denis Prosper sambamba na klabu yake ambayo ni Simba Sports Club. Ikumbukwe mwanzoni mwa wiki iliyomalizika, basi kwa upande mwingine Kibu Denis Prosper aliweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Norway, ambapo kule aliweza kuaga na kusema kwamba anakwenda kufanya majaribio katika klabu ya soka ya Kristiansand BK inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Norway. Fahamu Kibu Denis aliweza kuondoka nchini Tanzania pasipo kuwaaga viongozi wa klabu ya soka ya Simba, na mara baada ya mchezaji huyu kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Kristiansand BK kwa majaribio, basi Simba wakaanza kufanya mazungumzo na klabu hii ya soka ya Kristiansand BK ili waweze kumuuza mchezaji Kibu Denis. Kumbuka Kibu Denis ni mchezaji ambaye amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa miaka miwili tena. Kwa hiyo mchezaji huyu alikuwa akishindikiza kuondoka kwa sababu ndoto yake ilikuwa ni kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Sasa habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kwamba dili la mchezaji Kibu Denis Prosper kujiunga na klabu ya soka Kristiansand BK limekufa rasmi kwa sababu Simba wamemwamuru mchezaji huyu arejee nchini Tanzania. Taarifa inasemaje? Inasema hivi: yes, dili la Kibu D na timu ya ligi ya Norway Kristiansand BK limekufa baada ya Simba kumtaka mchezaji huyo arejee nchini mara moja. Mwanzoni Simba walikuwa kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na Kristiansand BK na walikuwa tayari kumwachia mchezaji huyo, ila ghafla Simba wakatumia imeli Kristiansand na kuwajuza Kibu Denis hauzwi tena. Hii ni baada ya kuhisi kuna kitu kinaendelea kutoka kwa majirani zao wa Kariakoo ambao ni Yanga Sports Club, ambapo ikumbuke tumemshuhudia Ally Kamwe amesema katika kile kilele cha siku ya Yanga Day watakwenda kumtambulisha Rasta miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kumsajili kutokea Ulaya. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kuona kwamba kuna uwezekano mkubwa Kibu Denis akajiunga na Yanga Sports Club na si Kristiansand BK kama ambavyo imekuwa ikiripotiwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine, baada ya ibada ya imeli hiyo kutua kwa Kristiansand BK, waliogopa kuendelea na mchakato wa Kibu, badala yake wakamtaka amalizane na Simba kisha wao watamsajili. Hivi sasa Kibu Denis yuko safarini na muda wowote atatua Dar es Salaam, na kwa upande mwingine Simba wamemtaka mchezaji huyo arudi Dar es Salaam ili mazungumzo na Kristiansand BK yafanyike akiwa hapa Tanzania. Kwa bahati mbaya Kibu Denis anarudi Bongo, ila hayuko tayari kuichezea tena Simba Sports Club. Akili na mwili wake viko sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine dili la Kibu Denis kwenda kujiunga na klabu ya soka Kristiansand BK limekufa rasmi, labda kama mchezaji huyo atatua nchini Tanzania na kuweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka Kristiansand BK, ambapo ikumbukwe Simba waliweza kuiambia klabu ya soka Kristiansand BK kwamba Kibu Denis atauzwa endapo wao wataweza kutoa dola za Kimarekani milioni 1 ambazo ni zaidi ya bilioni 2.7, lakini Simba kwa upande mwingine walikuwa tayari kuisikiliza ofa ambayo Kristiansand BK wataitoa, lakini Simba kwa sasa wameshtuka na kuona kwamba kuna uwezekano mchezaji huyu akaitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tuambie neno la comment kwa hiki ambacho Simba wameweza kukifanya kuweza kuzuia dili la mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka Kristiansand BK. Wewe umepokea vipi? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.